Miloud Hamdi kama anataka ubingwa kweli na resi zilivyo kali, Ikangalombo anatakiwa anaanzia benchi, sio mchezaji wa kupewa kipaumbele, atawachelewesha wenzake. Fitness yake bado inaonekana haijawa nzuri. Ni mchezaji ambaye nilifuatilia wakati amekuja, niliambiwa anajua sana mpira, lakini fitness inamnyima imani hiyo kwenye macho yangu. Mimi naamini Ikangalombo anaweza akawa bora labda msimu ujao, lakini kwa sasa mambo yalivyo, Ikangalombo kwanza asubiri watu wafanye kazi ya msingi ya kutafuta ubingwa, kwa sababu fitness yake inamnyima uwezo wa kufanya vitu vingi. Nilikuwa namuona anajaribu, kuna muda wa kujitangulizia, anafeli, mpira unaishia, unapokonywa, unachukuliwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Ikangalombo asubiri kidogo, watu wana shughuli ya msingi wanataka kufanya.
Mtu yumo pale?
Ikangalombo? Bado.
Bado hayumo.
Mechi moja hainitoshi kumjudge, lakini nikimuona namuona kweli na ni mtu wa mpira, lakini anaonekana fitness yana. Inawezekana Ikangalombo alikaa sana benchi kwa sababu ya majeraha, inawezekana ndio amemfanya fitness yake imekuwa ndogo. Tangu amekuja Yanga ndio mechi yake ya kwanza namuona anacheza kimashindano. Tafsiri yake ni kwamba inawezekana mwalimu kaamua kumpa nafasi ili aanze kuitengeneza match fitness yake, lakini tunaangalia na mahitaji. Yanga sasa hivi gap lao ni dogo la alama, wamepishana na Simba.
Hivi producer ana nini lakini?
Tafsiri yake
Lutengano anavyohangaika hapa, nawaza hivi vitu huwa, yani sifa hiki kitu kigeuka huwa ni juu chini.
Producer una nini lakini producer? Lakini producer, ogelea uogeleavyo, vifaa vya ofisi viwe salama salmini.
Huwa kila muda wa kulala upande.
Tuendelee. Kwa hiyo Ikangalombo tumalize tu kwa sekunde chache, mimi nataka goli la Boka kwa chua.
kwa Ikangalombo apewe muda, lakini shida inayokuja muda ambao atapewa sana watu wataenjoy kumuona labda msimu ujao. Sababu sasa hivi timu iko kwenye pressure kutafuta ubingwa. Mwalimu itakapofika nyakati anataka mechi ashinde, hawezi kuanza na Ikangalombo, itakuwa ni ngumu unless Ikangalombo aombe Yanga wachukue ubingwa mapema, wawe na mechi hata mbili tatu kabla ligi kuisha, ndio anaweza akapewa nafasi akawa anaanza. Lakini kwa sasa kwa pressure ilivyo, humuoni kama ni mchezaji ambaye anaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.